Nitapenda tusome hii andiko. Yeremia 31 mstari wake wa 16. Haleluya. Tunaisoma katika jina la Yesu. Bwana asema hivi. Rudilia ile neno. Bwana asema hivi. Sema vile. Zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata sawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Gusa mikono ya watu saba, ambia sambaza kilio Bwana. Sept personnes waambie sambaza kilio. Aiwe. Mwambie sambaza kabisa. Sambaza, sambaza kilio. Vya kulia viishe. Vya kulia. Nasema vya kulia. Vya kulilia ndoa. Vya kulilia diplome. Vya kulilia safari. Vya kulilia huduma. Leo tunasambaza nini? Kilio ni nini? Ni etape ya mwisho ye inapitikana kwa binadamu hapa chini ya jua. Inaitwa kilio. Ukishajenga manyumba, ukishatembelea gari za mzuri, ukishakula samaki, ujue kuko etape moya inabakia kuwe ni kukufa. Des fois tunaongeaka vitu kumaisha na hatuko sire navyo. Unaweza sema ndaolewana mzungu, me hauko sire. Ulikuwa sema vile meona unaolewa kasoji. Parce que Mfaransa mwana sema l'homme propose et Dieu dispose. Mais kitu moya njo tunakuwa nakyo uhakika shie bote, kama un jour tutakufa. Niko na nani? Kila nyumba itaiona jeneza. Ukikuwa uko na watoto 14, njo serikali 14 ziko na yako na bwanako ni 16. Kwanza ungelikuwa maelo ungelituambia rangi ya serikali unapendaka, juu siku nakufa tukupatie kitu kile unapendaka. Kuposte sana ku Facebook haiko mere ya kuonesha mafoto shoots, lakini uko ndio unasaidia komite ya kilio yako isikose foto ya kuimprime. Mwanadamu akijua hii, zarau itapunguka kwa maisha yake. Tukifika mbiro wako utatuona na zarau. Jukufa na wewe. Ukipita na gari yako hautatupita ako na zarau. Ukijua hivi ni etape ya kila mtu. Sasa kufa iko juu tutakufaka shie wote. Na kila mara wanafikiria siku yenye utakuchaka tu, mitandao yote nasema RIP Albert Byenda mzee. Ile siku itafika yenye utalala bien, unalamuka umekuta wameniraibu. Stati zote zinasema keso na Arsis. Ile siku itanifikia kwa maisha.
Yenye mwehaya nitia kustati yake na atanitia. Suntie leo lakini. Jua amutiane kustati na mtu angali hai. Jua nini hawezi niposte ku Facebook yako na unanitag unasema asante mtu wa Mungu na Mungu wako akuzidishie. Vitu vyote vya utasemana ni shaka kufa. Abina maana. Ile siku nabe abakunipendaka nao watasema alikuwaka mhubiri mzuri, japo aliniiba sadaka. Ile siku na mwenye hakuwa ananipenda atakia shiriki kumatanga yangu, japo aliniima kama sababu. Mtu mwenye alinichambaka naye atakamataka kitambala. Anafanya hivi. Banamuuliza nini na we? Anasema kifo kya Byenda kimenigusa. Mtu mwakunipaka atatuma michango. Tasikia se kanisa fulani tunatoa la serikali, nchi fulani tunatuma envelope. Pengine batasema msiba ya ujamani mkubwa tuipeleke kustadi, hata kule nako watu hawatatosha. Pengine wataanza bambia msimzike kwanza na shimu ngoe tukui mumuweke kumorge. Taniweka kumorge pale, mtaenda mnalipa meme $500 par jour. Na ulishindwa kanitia kwa hotel ya $20 ni hubiri kanisa. Ile siku kutakuwa mapole zitapewa. Sijui kama mke wangu atakuwa alishatangulia au atakuwa angaliki pale. Na mtu mwenye alinipingaka siku ya kulaga mwili ataitikaka sasa, aseme huyu mtu alikuwa Mungu. Kama utafanyaka vile vyote na sione, viko na maana gani? Pourquoi ukunipenda na niko hai? Jia nini au kunibariki na ningali na sante ya kuvala ile nguo utanipa? Jia nini au kunuzia maziwa na ningaliki na mwili yetapokea ile maziwa? Tangazo yangu ni yeyote ataletaka maua kukaburi yangu, tusikwazanaki. Ile franga ye ulienda uza ile maua, ipatie walinzi wa kaburi wakunywe kahawa, maana sina maneno ya kuongea na ile maua ya unaniletea. Kama uko na maua ya kunipa, nipatie hayo leo ningaliki hai. Kama utaniitika, niitike leo ningaliki hai. Kama utaniombea, niombee leo ningaliki. Watu watakuwa kwenye nafsi zinazosinyaa, kila mtu roho itakunchama, na wataanza jiuliza mwatagombola tena wa hivi atatokaka tokaka. Ndio telewa kama valere ya mtu inajulikanaka siku haiko. Na nikijiona mimi naonaka niko espèce rare. Jua kie tena patikana mtu sawa Albert Byenda, il faut 4000 ipite. Ndio tena mtu asamie wa akili zangu, wa target zangu atoke. Ambia jirani nipende ningali hai. Kwanza mwambie tunafia nini? Tunafiani. Muulizane kwa atusikilizane jiani.
Ba pasteur muulizane kwa nyipeke. Atusikilizane jiani. Simuulizane. Nyia mwezi ulizana baba, mpatiane mikono muulizane. Atusikilizane na kwa probleme gani? Mbona mbingu ni moya? Mbingu hii. Mbingu haiko ya Holy Spirit. Hakuna mbingu ya Flames Church. Hakuna mbingu ya Eglise de Réveil. Hakuna mbingu ya CEPAC wala Selpa. Hakuna mbingu ya ministère. Mekuko tu mbingu ya waliofua mavazi yao. Kwa vitu vya tukio ubaguzi naweza isha bwana. Siku ya kufa batu wanakuwaka wanalia. Mekama walipata mwisho mzuri kwenye weye huko unakwako kona cheko unasema nimemaliza safari yangu salama. Na ile tunjo maombi na kuombea. Siku watu watalia juu ya depare yako weye ukuwa uko na tabasamu, mko mnaruka na wamalaika sababu umeenda kuona mwana kondoo ule mwenye kwa ajili yake uliamini. Makofi sana. Nikaanza comprendre que maisha iko na etape mbili tu. Iko amo na kuzaliwa na kufa. Sasa hapa katikati ya kuzaliwa na kufa kuko kitu kinaitwa maisha. Ngoja niwafundishe maisha leo. Sema itanisaidia. Maisha bana itafuta. Ukikuwa mtu wa kuchapa kazi, unatosha haya kumacho, unaongeza bidii, utareisi. Maiko lamuka never unaanza chora makucha, unaita wale banyabungo bakwetu walitokanya vyondo. Oh, nipitie verni hapa, hautaresira kama. Na ndio maana badada ya leo buvivu ishafanya kila dada mvivu akwe na ndoto ya kuolewa na patron. Maka kuna bezo ya mwalitafutaka akukute weka vivu ki akakutafuta. Sasa hii turu hakuna vile, ni 50-50. Ni kuchangia njo tureisire maisha. Anaangalia sama alipoteza kipapuro. Oh pastor, nilikuwa nisapenda Crispe lakini hana kitu nikamwacha. Kama mnatafuta bitu juu muolewe na shi, jua ni nyama kubitafuta. Maishi peke ndio tunaweza bitafuta. Nosu bitafuta. Na kuko mtu anaweza kuzarau juu alikuoaka na kukutana hauna kitu. Kila mtu mwenye anafukuza bibi yake ni bibi mwenye naye hakutumikaka. Me baba kwe mwenda Dubai, bibi mwenda Shin. Bibi akikwambia toka, mwanaume ndatoka. So natafungu nasikia sasa ungwe kwa miomba alisema atakia tusikilizishe. Jua naona na wewe konte yako ya kubanke iko na buzito. Mesa mwanaume uko naona yeye ndio anakuuziaka kila kitu, anakukuli. Uko na mikono mbili miguu, hauko kilema. Me usajifakishe taka. Anaona hauna vale. Me mwanamke mwalitumikaka. Divorce kikuya. Bwana yeye peke anasema ishie pale. Juu kibeba thermos anasema mabakuli mwaliziuzaka. Ukitasema nitwale kitanda yangu anasema mwalileta matela. Ukisema mimi nataka tosha hii nyumba niuzisha, nakwambia uzisha njoo bulongo meiki yote. Manjanja ni yangu, mimi naongola manjanja. Pale pale bwana anakwambia atende tuone pastere atusaidie kumaombi shetani huyu. Na ukiona bwana akwambia suende suende na bule udada wa kutumika bwana bana waambile suende. Mungu tu atanisaidia. Nyumba ni kuvumilia. Juu unaangalia kwenye utaenda nako akila kitu. Lakini kama ulitumikaka makonfli haiko mfae. Et puis ba papa ni basaidie kubambia. Kuko sasa tunazania tuko na probleme ya kiburi ya babibi, kumbi ni umaskini ndio iko mfae. Siku nataka yo asirelma bibi yako ni wa kiburi.
Kuya umwambie nimekununulia gari ya mzuri. Nilipita ku bank nikakuongezea 15,000 mkonte yako. Lakini kwa nini unatumikisha hela vile? Kamata hii 2000 usikose hela ya matumizi. Alafu ukimaliza check up ya kwa daktari nenda kapumzike Dubai wiki 3. Ule mwanamke akifanya kiburi ni dadake na shetani wanachiana liziba. Ambia voisin kosa njala njo zinakwama manyumba yetu. Tunasania se kiburi. Maisha. Maisha ndakuongezea neno ya pili. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Usikie pata maisha na kukutana hauishi. Narudilia usikie bien. Unapotafuta maisha usisahau kuishi. Usikie pata maisha na kukutana. Manake soko natafuta maisha naondo nakula. Kobye mnawekaka bina maana. Niko na $20 sita échanger. Uko napanga kuuza mo nyumba, gari, nini nini. Soko natafuta maisha usisahau ishi. Usizanie kama kuweka weka wewe ndio utakiauza nyumba ya uziwaka. Kula tu kuvyako, naweza viacha na tunavikula kwa kilio yako. Mpaka chima iti yako nende na vimbana juu tutakula mali yako bila huruma shi. Sumsumu wewe mafamie moya umaskini kwa mkichwa. Utakuwa uyazikiwa basi anza rizi. Muuzisha bifulani tukabule mpaka chuna tala muka tunakwambia ushakufa. Kama ukukula kubyako naishia pale. Unafuga kama mbuzi na siku ya seremoni unashindwa chinja. Uko na ferme ya mangombe unashindwa chinja. Uko na sante ya kuvala veste na bana unajipunja. Na njoo maana mzee, mbele usikie mtu alikuteta, jirasenye kwanza, eske yeye peke anajipendaka? Kuko mtu mwahajipende haja juzi yaka soda, akikunywa koka yake ni munganga alimwandikia damu yako inapunguka, kunywa Vitalo. Anajicheka nakumbuka. Sasa mbele usikie sasa fulani aliniteta, yeye peke hajipendake. Sasa mwe hajipendake atakupenda? Hata Yesu alisema penda jirani yako kama vile una. Sasa hauya juzi yangu ya bien, hauya jivalisha kiato ya bei, hauya juzi ya simu ya bei, uko na telefone mweko saba nafunga iko safu mwalirukaka kule kusozame, unafunga mamipipi telefone yako. Ambia jirani jipende wana, jipende. Ukigonjwa hapo unaweza shindwa maliza na kitika moya. Kisha unashindwa jipende. Hauyengia mu restaurant depuna kuwaka. Hizi mayai za Uganda, mayai 10 mili shele, au yajimalizia mayai 10. Kwa watu watapigiwa fimbo mbinguni. Ombe sasa wewe ulifanya nini kudunia? Toka leo mimi nasema kama ni kukula kula katika jina la Yesu. Kama ni kuvala vala nguo ya bien. Kama ni simu uza ya mzuri. Kama ni gari tembelea bien, juu tunaweza kufa tunaviacha. Unaweza kufa na viacha na mwana kushaka. Kolizimilia. Alatosha porte-monnaie kona kafumba. Maisha. Mu maisha kila mtu Mungu anampatiaka mtu mwenye atakusaidiaka maisha. Na mtu mwenye ana neglige mtu mu maisha aifanya maisha. Hakuna mtu mwenye haya ombaka misaada. Nilikwambia hivi, Usizanie wewe tu ndio unalombaka, shie wote tunalombaka. Lakini shie wanatusaidiaka watusemake. Wewe bako bakikupa abana kusema meshie bote. Nani mwayaomba msaada? Mumaisha kila mtu Mungu anampatia mtu manaweza kubeba mroho kwa gharama zote. Tuko na wale watu ambao hata mvula ikinyesha iko tayari apite mvula jwenda kurushie kitu ku mobile money. Probleme ya wale watu wa vile hatuyuwake na shie wakati ya kubarudishia mema. Na njo deni ya kila mtu iko na. Ambia jirani uko na deni ya kurudisha mema kwa mtu mwasha kufanyia mema. Hawezi jiwezea maisha we peke. Lazima pawe mtu. Mu maisha mimi naona kitu kingine najua kinanipatia njia ya kuelekea tena. Kila mtu maisha yake lazima awe na lengo, awe na target. Vyote vya utafanya bila objectif unachokea bure. Kuolewa ni mzuri lakini kwa malengo gani? Kuko watu wenye wanaeshuwe foyer juu objectif yake ilikuwa ya kitoto. Oh, mimi napenda niolewe juu mimi njo tu nishabakia kwetu. Ila haiwezi kuwa vrai motif ya kufanya olewe. Oh, mimi napenda niolewe juu yote betulizaliwa nabo. Eske mutakufa nabo? Mimi nataka soma, lengo gani? Benzangu mukartie nabo balienda soma. Mimi nataka nende Bulaya, lengo gani? Kwa bien. Njo jibu yake, kwa bien. Sa Mungu anakiaka njo benir lengo. Njo maana kuko kipawa unaweza ambia Mungu nipe, hata ikupatia juu ile kipaya hauna lengo na. Kuko onction tambiaka Mungu akupe hata ikupaka juu hauna lengo na. Meshie betuko na malengo kui dunia. Wewe ushatosheka na titre ya ushemazi. Shie hatuyatosheka. Wewe ushatosheka na watu wako 20 boshakwa nao mkanisa wako. Ushajiona igo. Sasa shie na turenire milioni ndoto zetu bado hatuyatosheka. Sasa aussi longtemps tungali na malengo makubwa tutaendelea kupambana. Ndio maana mbele ya kujibiana na mtu uangalie kwanza siki objectif zako na zake ziko sawa. Kwa mtu iko na objectif uko très primaire, achana naye, endelea focus ya maisha yako. Haiko kila imbwa yenye na kufokea njo utapigaka lijiwe. Ingine majiwe utajenga nayo kule mbele. Juu ya nini unaweza tupia imbwa? Na ukijibizana na imbwa wewe njo unachelewa voyage. Ndio maana mtu wa malengo asiki yake maneno ya watu. Watamsema mubaya anasimama anaendelea. Batamkritike anasimama anaendelea. Batamchamba anasimama anaendelea. Ukisikia mtu anakwambia nilikuwaka nishaokoka nikaviacha, maana aliingia wokovu bila lengo. Ukisikia mtu anakwambia niliolewaka nikaviacha, maana aliingia bunyumba bila. Unasikia mtu anakwambia nilikuwa nishaingia mkorale nikatoka, maana aliingia bila. Usizanie shia tuna vita, na sisi tuna vita, na sisi tunasemewaka, na sisi tunapigwaka vita, na sisi wanatufanyia vikao, na shie wanatukula haki zetu, na shie wanatuoneaka. Lakini malengo yetu tunapoyakumbuka tunasema maumivu kaa chini, lazima nipambanie target yangu. Lazima. Hakuna watu saba wa malengo wapokee baraka hapa. Merci Saint-Esprit. Yesu anafufuka, kuna kuya watu mbili wanapenda mgusa. Wa kwanza ni mwanamke. Yesu akamwambia usiniguse. Akakutanana na Toma, akamwambia Thomas, wewe kuya uniguse. Huyu mama nena na kritike mkarti.
Yesu iko na ubaguzi, iko na upendeleo. Nilitaka mie mugusa kakatala, lakini Tomasa kakuya kaitika. Yesu anaambia mama, usiniharibishie reputation. Kama nilikatala usiniguse, juu ulitaka nigusa bila lengo. Ulitaka uguse Yesu na we, lakini niliita Toma parce que Toma ni prédicateur, iko natafuta certitude ya prédication yake. Kama we hauna objectif, shie tuko na maobjectif. Kama kipawa yako ni ya kuishia kwa madhabahu, yetu ifo inaenda au-delà ya madhabahu. Kama we mafuta yako ni ya kubakia fasi moya, shie Afrike na ngoya vitu kutoka kwetu. Nilikwambia ingia kushene yangu ya YouTube naandika hako devise yangu, l'Afrique attend beaucoup de moi. Sasa siwezi kuwa limité mu église ya 4000. Kama unatosheka na walikuombea buze, ile ni yako. Mie lengo yangu lazima Afrika wajue kama kuna mtu mwenye Mungu alijifunulaka ako wazi. Wazi. Ndio maana vita yetu ni malengo yetu. Hatuna vita moya na wewe juu hatuna lengo moya na wewe. Baraza itatupiga vita sawa juu hatuna lengo sawa. Kama wewe utatosheka na mamitwaro, shie tunataka bebalikolonize pays zetu, tubabatize. Tubabatize. Nataka bajene wakikuwa naniona, jene aseme mimi naacha bangi, mimi nataka nifanane ukaka. Ndio malengo yetu. Mtu asikie unaongea anasema mimi naacha kipede leo juu ya huyu mtu. Ndio maana vipawa kama vyetu haviko vya 4000 bwana. Ukinima madhabahu yako utanisikiaka tu. Ukikatalani shubiri mimi nasema utanisikiaka tu. Sababu niko na wale wajamaa wakasema mchimba kaburi paka aone. Ukikosa malengo kui maisha, maana hauishi. Kuishi bila lengo ni kuishi bila maisha. Mungu iko na besoin kubariki franga, mais utazifani? Hauna lengo. Mungu ataleta fiancé, utamfani? Hauna lengo. Hata Mungu alete karama, utaifani? Koso unaweza ambia Mungu nipe kipawa, hautokake kuchungu ya mama yako. Ile kipawa haina nafasi pale. Shibe tulitika vipawa, tulitika kupangiwa majina, tulitika kusemewa vibaya. Kuko walitukachia mu makanisa yao, lakini tukawaambia shie tuko watu ya malengo, mkitukatala ku droite, ku gauche tutato. Merci Saint-Esprit. Baba yake na Joseph anaambia Joseph, sogea hapa, akamshonea makanzu ya marangi rangi ya kulere za mingi sana. Alikuwa anataka profetize ku Joseph, usiache malengo kwa maisha yako. Couleur noire kikatalaka, pima rouge italeta baraka. Rouge kikatala, pima bleu italeta baraka. Bleu kikatala, pima orange. Nataka nitabirie mtu moya, mie na wewe tuko na kanzu ya marangi rangi. Baki tukatala Kampala, Kenya tutatobola. Baki tukatala Kenya, Kongo tutatikisha. Kongo ikifunga milango, Tanzania utatusikia. Bihanze bikunze, birashoboka. Bichike bikatale bitaendeka. Watu wa malengo siwapokei neema. Ndio maana mwenye alikufukuza mkanisa yake alijichokesha bure, juu utatobola fasi ingine. Mwenye alikupiga vita mkorale alifanya kazi bure, juu atasikia tu nyimbo yako italia ku radio. Mwenye alikupiga vita kuhuduma alichokea, na sisteme tabakia ni ya kuchokesha adui. Banapiga hii unaleta ingine, unachokesha. Sema mwaka huu lazima adui achoke kwa maisha yako. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema katikati. Hakuna watu mnane kweli waseme amina niendelee. Au niachie hapo. Objectif. Maisha ya haina lengo haiko maisha. Hapana niambia tu tufanye seminaire. Seminaire ni ya lengo gani?
Oh, niko na besoin tuongee kwa telefoni, tuongee. Mie kuko ma message sijibi yake. Mtu tu anakuita sio anataka, nilitaka tu kusalimia wewe. Kawa una tena wakati yetu iko maake Yesu we. Wakati kushie. Una kama kuna wakati mwingine tunakosa wakati ya kukula. Juu kazi ziko nguvu. Mimi na regreta ka jeune. Mona itaka nakwambia sai mimi nalala sina kwa kuenda. Hauna. Sie wenzako tunakosa tuguse wapi na tuache wapi juu vitu viko mingi. Ome omwe mwenzetu akwambie yeye hana bya kufanya. Hauna malengo. Na mtu akisikia alikuteta usimkwazikie tena. Unamuita unamwambia nimekuombea kazi kwa Mungu juu ndugu yangu chômage njoo analeta vile vya vile. Chômage analeta vile vya vile. Na niko na mie niongee. Kila maisha iko na maobjectif. Enemy ni nani? Ni mtu mwanaweza uwa bie ulipenda uone unashindwa vione. Njoo enemy. Na usimkaribishie karibu yako. Mtu mwanaweza kukulimite usifikie lengo yako. Hakufai. Ukitaka oa, oa mtu kulingana na objectif zako. Hauna besoin wa mwanya. Banaweza mpiga box inatoka line na kwa double mwanya, hautaikulaka. Uko na besoin mwataelewa malengo yako. Nilikuwaka mu mariage Pasteur Emmanuel. Niko mu mariage wananitumia invitation nende Ghana. Mimi naambia bibi ninatakiwa ni ripoti Kigali. Akaambia utaniacha mama yake au bibi aliolewa nayo. Ukiolewa na mtumishi unaolewa na mwaliolewaka. Kwako ni bwana yako, lakini kwa Mungu naye ni bibi wa Bwana. Maana Yesu njo bwana harusi na sie njo mabibi. Unaweza taka mie bwana yako nilale mkifua yako leo, kumbi na mi bwana yangu Yesu ananingoya muvee nilale mkifua yake. Sasa sitasikia vya bwana yako, niacha kusikia na mie vya bwana yangu. Iko saa leo unisikie malengo. Malengo. Kama lengo zako ni politiki, hata unapiga voix mbili hautaachaka postule. Juu njo objectif. Kama objectif ilikuletaka hapa ni kwenda Bulaya, hautabakia mu distraction mabusharati na mabulevi mwele ya machafu panya. Haiko. Ukiona mtu anaingia mubilo unamwambia hauna lengo. Rudia tu Kongo, wende upige masambusa au ile vilikuletaka hapa. Wote tutaimba lakini wote hatuna lengo moja. Sie wote tutahubiri, meshie wote hatuna lengo moja. Na probleme yako napenda confondre ba pasteur wote unabazania ni sawa. Kama kuko ba farceur na kuko ba vrai. Kama kuko ba poutrere na kuko ba vrai. Kama kuko ba escroc na kuko batu wenye mpingu. Inaweka ni hazina yao. Lengo. Lengo ikishindwa timilika. Kama uko leader, njo kilio yako ya kwanza kwa maisha. Mi kilio yangu kubwa kwa maisha ni kose ubiri. Sina ingine. Hawezi fanya mie fuyo ya gari. Gari ni nini? Definition ya gari ni manjanje kao juu ya mapine. Siwezi fanya fuyo ya hili. Haiko lengo. Oh, mimi nalia nilikosa diplome. Diplome ni papier natoka Kinshasa. Siwezi fanya fuyo ya hili. Sitafanya fuyo ya telefone. Mie lengo yangu Afrique. Pourquoi tu Reinhard Bonnke? Kwa nini tu wale ba Billy Graham? Pourquoi tu wale ba Jay Rockley? Kwa nini tu TB Joshua ndio asikilikana? Juu ya nini ba Moses Kulola tu? Juu ya nini kwetu hakuya inukaka mtu mwakisimama dunia mzima inasema mbingu zile ziko zinaongea pa. Ukiona na tubuskilia tukujibie. Usizania tukuona vile wanatufanyia.
Me tunaona vile ulitufanyia ni vidogo kuliko malengo yetu. Tunakuacha ukule ushapenda kula. Meshie lengo. No ukipata rafiki wa lengo bana hai, unaweza kia sumbera kwa yeye siku moja. Kilio ya kabambi ni pale kwenye ulitegemea hivi bikatoka contraire. Na sasa niko naongea hapa, kila mtu anaanza comprendre vrai kilio yake. Kwa sababu kuko vitu vya unapenda macho yako ione mpaka leo. Oya viona. Kuko mtu anakomalia mfamilia ya kimaskini. Kukula ni cotisation. Mtu akigonjwa mnajiuliza tatunziwa namna gani? Pale njo malengo na ndoto za maisha zinaanziaka. Ndoto ya mtu haiko yenye anapata mbusingisi, lakini yenye nakuima busingisi njo ndoto yako. Au nielewe? Ukiona unafika mbusingisi unalota, ile ni matoki ulikula. Usilamuke useme nishapata ndoto ya maisha yangu. Lakini utakapofika ukitando na kosa busingisi, unaona maisha unapitia, unaona kuvala, unaona kukula gisi ni bya nguvu. Siku ya kwanza kwa unalala njala, et puis butakucha kesho na sina espoir ya kusema ndapata wapi chakula. Pale njoo uko na lota maisha. Kilamka pale njoo kilio yako hii. Ambia jirani, sitalilia mapudre na malabelo tena. Ndaanza lilia bitu bizima kwa maisha. Mie nimesema hivi, chote kinaweza tuma malengo yangu isimilikaki, Mungu akitoshe kwa maisha yangu. Si mimi narudilia. Kama ni baba yangu, Mungu amuue mbele ya wakati, aende apumzike. Kama mama yangu anaweza tuma mie nisisimamishe bendera ya injili Mkongo, Mungu amtwale ambebe. Kama kuko mkono itanizuia, mbingu ziikati, ni ubiri injili na mkono mmoja, lakini lengo itimie. Mimi nataka toka leo utoke hapa na umebadilika kichwa. Mtu wa malengo ashindake mu distraction. Mtu wa malengo anachagula rafiki. Karafika kuita kwa pia hatutatoka leo, hatutena leo, hatutena tosha kale katente ku maisha yako kenye akawazee ya maana. A partir ya leo kuko watu unaenda bloquer ku maisha yako. Kuko watu unaenda desactiver mu telefone yako. Batu bakukuitia mabusharachi, kukuitia mapombe, mabuelewele, delete, cancel. Tosha. Uache watu wa malengo. Partage na mtu wa lengo, muongezeane mawazo. Ita mtu wa lengo ambie tuikale bwana, na mimi naweza panda zaidi ya hapa Na mimi naweza fika pale kwalifikaka Na mimi Kenya banaweza ya karamangu Anakwambia kuya nikubebe, tupasule njia. Batu ya malengo ni kusogezana. Batu ya malengo ni kulobanishiana lutami. Batu ya malengo. Ukikuta mwenzako wa lengo simwachaki, soutenir aye. Kama uko na kiona contribuer, contribuer. Kama unaona uko tamsema batampenda, sema. Kama unaona unaweza fanya kitu kibali yake na pana fanya ili tu lengo yake. Sikiliza. Kuko mtu mwa mwenye lengo yake kitimia, kumbi mubi yake njo muko byako. Au nielewe? Kumbi mubi yake njo muko, machozi inabakia. Sasa leo mimi nakia kwambia, kila mwenye alikuwa na machozi ya maisha, yo, kila mwenye iko na susio yote, aanze jua tarehe ya leo ni kusambaza. Nani ananisikia wewe niko naongea? Kilio kikiingia ku parcel, hata kikawe Kunafika siku wanaume wanaekala wanasema hii kilio sasa ilikuwa inafanya nini? Acha nitabiri kitu kwa wewe. Siwe na wewe ulililia kwa maisha yako. Inawezekana ni ndoa ilikupa machozi. Inawezekana ni kazi ilikupa machozi. Inawezekana ni watoto walikupa machozi. Inawezekana utume ilikulilisha. Lakini siku ya leo tuko na tangaza levée de deuil. Kuko mtu mmoja mimi nataka ni illustre kifo yake. Kisha tuombe. Anaitwa Yesu Kristo. Mnaniruhusu ni mdadavue? Naruhusu ni mchambule chambule? Naruhusu tuongee juu ya Bwana wetu Yesu. Yesu anazaliwa kimiujiza. Anazaliwa na mtu mwenye watu yote watapinga naissance yake. Mfano, banakuta tu bikira, dada mwanajeshi miam kanisa, waambia we utapokea mimba na utazaa. Akauliza vitakuwa na sina mume. Wakaambia Roho atakuya juu yako, atakuachia mimba. Marie anavikomprendre mu présence ya Mungu juu ata adiskite mimba ilingiliaka ku bonjour. Sasa tu anamwambia je vous salue. Donc iko na discuter na deja mutumbu. Salamu ya Mungu ni muujiza kumbe. Maria anapata grossesse. Anaanza jiposer question. Nani mwatani comprendre? Munaka ko vision zetu tunapataka tunakosa ba pasteur batatuelewa. Unaweza penda uanzishe kanisa. Ye Mungu ndio anasema. Mimi naangalia bachungaji gani? Kwa wengine wakisikia naanza kanisa hawatakuinvitaka tena. Burafiki bunaishi. Sasa na mimi nakia bambie, hatutabakia miaka yote kuwapendeza nyinyi. Tuache kupendeza Mungu. Juu hata tunawapendezaka amuya washambe bulamu manyumba yetu. Mungu tu ndio anatu.